Huko Taita Taveta, eneo la Wundanyi, Francis Mtalaki anayo taarifa kuhusu mzozo baina ya wanandoa ambapo doa ilipoingia kwenye ndoa hiyo, mwanamke anadaiwa kuamua kuiteketeza nyumba yao na kutoroka asijulikane aliko.
Familia ya mzee marehemu Mraga hapa ndipo ilifahamu kuwa nyumba ya ukoo, lakini mzozo baina ya mmoja wao na mkewe umesababisha hasara hii. Yadaiwa mke aliamua kuiteketeza nyumba hii kwa kusikia kuwa mumewe Eric Mraga anayo nyumba ndogo ya mapenzi.
Siku ndo tuliamshwa na hizo kelele za watu nje, na kulikuwa na hiyo makelele. Nikitoka nje kwa mlango wangu nikiangalia nyumba ya mzee ambayo iko kwa chini, ilikuwa tayari imeshika moto karibu yote. Sasa si ndo tukaanza kukimbia na kutafuta usaidizi kwa majirani na mambo kama hayo, lakini moto ulikuwa umeshashika zaidi, ulikuwa huwezi, kuna kitu ilikuwa inaweza kusaidia wala hakuna mtu angeweza kukaribia hapo kwa hiyo area.
Familia ya Mraga ikiwa na uchungu mwingi moyoni kwa kupoteza nyumba iliyokuwa urithi wao mkuu.
Kulingana na mimi na vile mimi ndo hukaa nyumbani, kulikuwa na disagreement between me and my wife yule ambaye tunakaa naye, which after, yani before 2 months na sasa tulikuwa tumeishi separately. So na pia kulikuwa na majirani wengine ambao pia huwa hatuko in good terms. So na yeye amekuwa akienda kwa hao majirani kama marafiki zake wa karibu. So hiyo siku the very date ambao kulitokea moto, kulikuwa na disagreement kwangu kwa nyumba ambayo it led to her destructing the property in my house. Akaenda ahead to my small bar, akavunja vitu pia pale, na from there akakimbia yeye mwenyewe polisi kwenda kuripoti wa kwanza kwamba amekuwa assaulted. Then hiyo ilikuwa ni kama saa 4. Alirudi baadaye after kama 2 hours, that is saa 6 za usiku, ndiye alikuja kugonga, amerudi kwa mji. Kuingia kuchukua mtoto, maana alikuwa ameacha mtoto, akaingia kulala na mtoto kwa hiyo room yake ya kando. Then immediately haikuisha hata half an hour 45 minutes, ndio hizo kelele za moto zikawa zimesikika.
Those things were things that are antiques. Most of them are antiques. And as you know, something that is antique and sentimental, you cannot even put a price on it.
Licha ya maafisa wa polisi kufika kwenye eneo la tukio, ingali haijulikani aliko mwanamke huyo hadi sasa. Uchunguzi unaendelea. Francis Mtalaki, KTN News, Taita Taveta.